Hao ni baadhi ya walimu kutoka skuli mbalimbali za mjini wakifanya usafi katika eneo la Michenzani jumba namba 8 katika kuelekea shamra shamra za siku ya walimu duniani. Awali katika risala iliyosomwa na mwalimu Fathia Abeid Idi ameeleza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi walimu wa Zanzibar tunaungana na walimu wenzetu duniani kusherehekea siku ya walimu duniani. Siku hii husherehekewa kila ifikapo tarehe 5 Oktoba ya kila mwaka. Kwa Zanzibar, kabla ya kufika tarehe hiyo, tumeanza kusherehekea kwa kufanya shughuli mbalimbali. Miongoni mwao ni hii ya kufanya usafi katika maeneo mbalimbali yaliyochaguliwa kwa wilaya zote za Zanzibar.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa baraza la manispaa mjini Saidi Juma Ahmada amesema swala la usafi ni la kila mtu na sio manispaa pekee, pamoja na kuelezea umuhimu wa walimu kupatiwa elimu ya usafi.
Walimu wanapokuwa wanafahamu hali halisi ya usafi, ni vizuri kuelimisha wanafunzi. Sasa kwa kuwa wao muda mwingi wanao wanafunzi, ni vyema wakawa na elimu ya usafi. Na vipi tunaweza kuepukana na maradhi ya milipuko? Jambo kubwa ni usafi. Haipendezi kuona mtu anachafua mji kwa kutupa taka ovyo. Sasa kila mmoja atekeleze na kuona kwamba tunathamini kilicho chetu. Tunapothamini kilicho chetu, ni wazi kwamba hutopenda kuona kwamba taka umwage ovyo. Chukua taka, ziweke kwenye dustbin. Chukua dustbin, peleka kwenye container. Sasa huo ndio taratibu. Sasa tushirikiane katika kuimarisha swala zima la usafi. Usafi ni tabia. Kila mmoja anapaswa kuimarisha usafi kwa mashirikiano.
Siku ya walimu duniani huadhimishwa kila ifikapo tarehe 5 Oktoba ya kila mwaka, na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na matumaini ya elimu baadaye, ambapo baadhi ya walimu wameelezea ni kwa jinsi gani wanahamasisha usafi wanapokuwa katika maeneo yao ya kazi.
Tunawafundisha, sio tutawafundisha, tunawafundisha na tunawaeleza, na leo hii tutaenda kuwafahamisha kwamba sasa leo tumekwenda sie wenyewe walimu, maana wao wanafunzi tunawaambia mitaani humo mfanye hivi, na hapa hata skuli.
Skuli hali niko nzuri, kwa sababu hata kama mtu atakwenda sasa hivi kuangalia skuli, kama haipo skuli atakuta ni usafi upo, kwa sababu kila watoto wakiingia skuli, wakiingia asubuhi wanasafisha, wakiingia mchana wanasafisha, wakiondoka wanasafisha. Kwa hiyo pale skuli ndo walimu wenyewe wapo, kwa hiyo wanaongoza na wanasomeshwa masomo yanayohusiana na usafi. Kwa hiyo wanasoma science, wanasoma geography, yote ni mazingira. Kwa hiyo wanajua jinsi gani ya kufanya usafi.